Kaunti ya Kilifi wamenufaika na programu za elimu, ajira kwa vijana na uwezeshaji wa wanawake zinazotekelezwa na shirika moja la kijamii. Shirika hilo la SHOFCO linasema zaidi ya wanafunzi 500 wamepata ufadhili wa masomo huku vijana 1,500 wakifadhiliwa kusomea kozi za ufundi na mafunzo ya kiufundi katika kaunti hiyo. Aidha, wanawake 1,200 wamepatiwa mafunzo ya stadi za kazi ili kuboresha maisha yao. Akizungumza wakati wa uchaguzi wa viongozi wapya wa SHOFCO Urban Network, mkurugenzi mtendaji wa SHOFCO Daktari Kennedy Odede alisema shirika hilo linaendelea kujizatiti kuwapa wanajamii ujuzi, fursa na rasilimali za kujenga maisha endelevu. Naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule alipongeza shirika hilo kwa kubadilisha maisha ya maelfu ya wakazi kupitia elimu, ukuaji wa ujuzi na uwezeshaji wa kiuchumi.
I do better and what am I doing better? Si ndio? So you see, kwa nini? Kwa sababu maskini wameunga. Si ni kweli? Kwa nini wamama wako hapa leo na watoki na walipwi? Wacha niseme zaidi ya wamama 1,000 wamesaidika Kilifi. Look at that. Alafu Sun members kwa county hapa tuko 80,000 members strong.
Been transformed. You've not just given them a fish. Hujaleta tu chakula, hatujapewa tu samaki, lakini tumepewa jinsi ya kuvua samaki na pia mafunzo yale ambayo utaweza kuyapata ili wale samaki utaweza kupata wengi.